Imekuwa ni wakati mzuri sana mimi nawe kukutana ndani ya Mpenja TV kuweza kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunapewa nguvu na K4 Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Newtech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club, Ally Shaban Kamwe, aweze kutujuza yale mengi ambayo yanahusu klabu yao ya Yanga. Ally Shaban Kamwe, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Pole kwa kifua, pole kwa mafua.
Asante sana. Unaona napata shida eh?
Naona napata shida.
Lakini macho sijaugua. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, kweli kuna ugonjwa umeingia huu wa red eyes na unasumbua watu wengi kidogo sasa hivi. Na sisi kama viongozi wa Yanga, as long as serikali bado inaendelea kufanyia kazi kujua chanzo labda inasababishwa na nini na tiba zake, tunapambana kuhakikisha tunapata mechi ya kirafiki hivi karibuni. Tunafikiri pengine Yanga kutokucheza muda mrefu, watu kutokumuona, unacheka nini?
Yaani kwamba red eyes huenda
Kutokumuona Pacome, kutokumuona Yao, kutokumuona Aucho, pengine labda inafanya watu kukosa afya nzuri ya macho na ikapelekea labda watu kuugua. Kwa hiyo tupo kwenye kufanya tathmini. Kwa hiyo na sisi tunataka tucheze mechi ya kirafiki hivi karibuni, tuone kama itakuwa tiba. Kwa hiyo niwaalike watu wote ambao wanaumwa red eyes. Yanga itacheza mechi ya kirafiki hivi karibuni, nasubiri taarifa hapa ya benchi la ufundi, mje muiangalie Yanga. Pengine hiyo ikawa dawa na ikawa ndio kinga ya magonjwa ya macho. Ukiitazama Yanga ikiwa inacheza, ukamuona Pacome, ukamuona Aucho, pengine macho yatasafishika na utarudi kwenye hali yako. Tunatambua shida ambayo watu wengi wanaipitia sasa hivi kwa Yanga kutokucheza, kwa maana ya kosa mechi kuona mastaa wetu. Kwa hiyo pengine imekuwa shida, kwa hiyo tunajaribu kushirikiana na serikali kwa karibu zaidi kuhakikisha tunatafuta tiba wote. Sisi kwenye mpira tuhakikishe Yanga inacheza na wagonjwa waje waiangalie Yanga, na naamini huenda dawa ikaanzia hapo.
Ali, wakati unazungumza nikaa najaribu kuimagine kwa sababu nimeshakutana na watu kadhaa, wengine watu wangu wa karibu ambao tayari wameshaugua macho. Wao unaona hali zao zinavyokuwa ni yani sura zinabadilika kabisa. Sasa ukiniambia kwamba wakutane
Yaani unajua wewe huyo unaita masiala, mimi niko serious.
mimi sileti masihara, yani nimejaribu tu kunini. Yani wewe namna unavyozungumza nafanya kama mimi nacheka, lakini sio kama nafurahia.
Ugonjwa
Watu wanateseka.
umesikia wataalamu walivyoelezea ule ugonjwa, chanzo chake na tiba. Umesikia wakielezea wataalamu au unafuatilia michezo tu? Fuatilia wataalamu wenyewe wanajaribu kutafuta. Ndio maana wamesema sasa hivi kinga kwanza namba moja, tunawe, kigusana na mtu nawa kwenye maji tiririka na usijichokochokonoe chokonoe sana. Sasa tunajaribu kutafuta na sisi kwa upande wetu kama Yanga. Labda watu kukaa muda mrefu hawajaiona Yanga, labda inaweza ikasababisha afya ya macho. Unajua macho nayo yana afya yake. Sasa hii ni shule Jeni, macho yana afya. Kwa hiyo afya ya macho ina vyakula vyake vya kupata kuimarika. Kwa pengine kukaa muda mrefu watu hawajamuona Pacome, hawajamuona Yao akikatiza, inasababisha macho kukosa afya yake, kukosa nuru yake, kile ambacho inakipenda. Sasa hii inasababisha pengine magonjwa nyemelezi kama hayo kuingia. Kwa hiyo nilikuwa nimesema hivi, wakati madaktari wakitafuta tiba, na si Yanga tutaandaa mchezo wa kirafiki, Pacome atakuwepo, Joseph Guede atakuwepo, wagonjwa na wote ambao mna dalili mje siku hiyo, mtulie, muangalie Yanga. Baada ya kutoka hapa, baada ya wiki tafanya research. Watu wamepona? Kama watu wamepona, maana yake tutaanza kumzungusha Pacome Dar es Salaam nzima. Tandika Yombo yanapita na wasalimia watu wakimuona hapa nini, anampa kidogo mpira nini, nampitisha Yao, anaanzia labda wapi Goba huko anakuja hivi.
Akaponye watu.
Joseph anaweza akaanzia labda Kiwalani huko anaibuka na kwenda, yani ili sasa tiba ile ipatikane.
Kwani ameshafika Joseph Guede?
Joseph Guede bado hajafika nchini na taarifa yake ilikuwa aje nchini siku ya Juma ngapi? Juzi bwana nafikiri, yes. Ilikuwa aje nchini na akapata changamoto ya yeye yuko Morocco, kutoka Uturuki akarudi Morocco. Morocco amepata shida zile hati za zile nchi za kaskazini kwa foreigners kutoka kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo kuna permit zake kidogo zimesumbua Lakini hivi ninavyozungumza na wewe Jenny Kishai, tayari taarifa zake zote zimeshakamilika na ataondoka Morocco siku ya kesho. Atatoka Morocco atakwenda Istanbul, Istanbul atakuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kutafuta tiba ya red eyes kwa Watanzania.
Matarajio kuwasili hapa Tanzania labda ni lini?
Sasa hiyo ni kazi yako mwandishi, siwezi kukupa content yote bure bure tu. Content siku hizi ni hela. Content ni hela. Nenda kaangalie ratiba ya ndege kama zinakuja ndege 6, nenda kazisubiri zote. Utamuona Joseph Gwede, Joseph Magoli watu wa nchini hapa.
Joseph Magoli amesema kwamba hiyo namba 9 haijai kutokea. Hivi ni kweli
Na hatujazungumza sisi. Uzuri amezungumza wachezaji ambao wameshawahi kucheza naye. Amezungumza Nixon Kibabage, amezungumza Simon Happy God Msuva, lakini pia Nick Litombo Bangala, mzee wa kazi chafu ambaye ameshacheza Farabata pamoja na Gwede. Wote kwa nyakati tofauti tofauti wamezungumza kuhusu ubora wa Joseph. Ambao mnaendelea kubisha, subirini mwamba aje. Mtaonana na moto ukishatua hapa.
kwamba amezidi namba 9 zote ambazo zishawahi kupita hapa Tanzania?
Kila mtu ana quality yake, kila mtu ana ubora wake, na Joseph yuko na ubora wake na mtakuja kuuona.
Sawa Ali, hapo tumemzungumzia usajili wenu wa dirisha dogo kwa upande wa Joseph Gwede ambao wengi wameonekana kwamba kuvutiwa sana na huo usajili, lakini kuna baadhi ambao wanasema kwamba hatutaki kuona mchezaji kwenye YouTube, tunataka tuje tumuone hapa uwanjani akicheza ili sisi tujue kwamba mali ipo mguuni ama hakuna. Tuambie huko kwa wachezaji ambao hawakuitwa katika timu zao za taifa kwa maana kushiriki labda AFCON, kwa ambao timu zile zinazoshiriki wameshaingia kambini ama kama hawajaingia lini wanatarajia kuingia kambini?
Hivi ninavyozungumza na wewe tuna wiki ya pili sasa, timu iko na mazoezi, kumekuwa na session tofauti tofauti. Kuna sessions zinazofanyika gym kwa maana ya gymkhana hapa, na kuna sessions za kiufundi nafanyia kule Avic Town. Lengo ni kuhakikisha tunajenga timu imara ambayo itakuja kutugia mafanikio msimu huu. Na hapa katikati baada ya mazoezi haya tumekuwa na training matches ambazo hatuziripoti. Ni mechi mazoezi. Watu wanachukua zao 10, kule wanachukua 15, lakini ni kimya kimya.
Unapiga 10, 15 timu za hapa hapa za ligi kuu.
15, yes. Lakini timu za hamna za madaraja ya chini, daraja la 3, daraja la pili, 10, 10. Zi nyingi sasa zipigwa pigwa kule. Lakini hatuziripoti kwa sababu ya makubaliano. Zile ni training matches, ni mechi mazoezi. Friendly match itakuja kupigwa. Tunaendelea kuwasiliana na benchi la ufundi watugee exactly timetable yao, tuje tuwatangazie wanachama na mashabiki wetu lini watakwenda kuipata Young Africans ikicheza.
Sasa hizo timu ambazo mnazopiga 10, 15 kama mazoezi zinapa vipimo tosha ama vipimo sahihi ligi itakaporejea kwenda kufanya vizuri, lakini pia michuano ya kimataifa?
Sasa hapa nikupe kidogo shule. Ligi imesimama kwa muda wa mwezi mmoja, si ndio? Tukaenda Mapinduzi, tukacheza kwa wiki moja na nusu hivi, alafu tukarejea. Kurejea hapa kupatikana break kama ya wiki hapo. Unavyo resume mazoezi hivyo na timu baada ya break ya muda mrefu, hauwezi kuanza na mechi yenye ushindani sana. Umeelewa? Utakaribisha majeruhi kwenye kikosi chako. Kwa hiyo unaanzia chini kujenga ile match fitness kuelekea juu. Kwa hiyo unaanza chini, mwalimu anajaribu kuangalia hawa ndio wachoelekeza kimeingia vizuri, alafu unapanda unapanda. Kwa hiyo tutapanda hivyo kama ilivyokuwa ligi kati inaanza. Tulianza pale na timu daraja la pili, unakumbuka, tukampiga suti mgeni 10, tukapiga ngapi, ikaenda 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 mpaka Novemba 5 mtu akala 5. Kwa hiyo hii ni kipimo.
Yaani mpaka ongee kituo Novemba 5 mtu akaa
Kwa hata sasa hivi inaendelea mazoezi, itaendelea itaendelea itaendelea, tuna timu zinapanda. Zinapanda, watakuja Kagera, watakuja Mashujaa, itakuja Aprili. Atanyoa tena mtu.
5 tena.
Yaani itapanda, itapanda, itapanda. Yaani tunaanzia chini, mazoezi kama hivi, timu ndogo zinachukua 15, timu ndogo inakuja na juu inachukua 7, mpaka inafika tuna set level sasa. Kama level sasa hivi kilaza pima maji ile pap inakuonyesha bwana sasa hivi ni 5 5 tu au sasa hivi ni 6 6, yes. Kwa hiyo ndio mazoezi yanafanyika hivyo Jenny Kishai.
Kuna uwezekano kabisa ule mnara ukapanda, usiishie 5 tu pale ama kushuka, uendelee kupanda juu.
Na ndio tunachokitafuta hicho. Nataka tuchukue ubingwa msimu huu kwa historia, tuchukue historia ya kufunga magoli mengi zaidi, tuwe na clean sheet nyingi zaidi. Tujitahidi tuwe na ubingwa wenye flavor tofauti tofauti. Kama hivi ubingwa unaopata, Mungu anasaidia, unamnywa mtani nje ndani goli 10, ni jambo ambalo linakwenda kwenye historia. Unanielewa? Kwa hiyo ndio kitu tunachokiombea dua hicho kwamba tufanye mazoezi kwa bidii, tuwe bora ili tukienda kuchukua uchampioni huu mara ya 3 mfululizo uwe na rekodi nyingi ndani yake, ikiwemo kumnywa mtu goli 10 home and away.
Ally, kwa namna ambavyo unatizama dirisha dogo, nyewe mmesajili wachezaji watatu ambao ni Joseph Gwede, lakini Augustine Okra ambaye alitambulishwa kule Mapinduzi Cup, tuliona utambulisho babu kubwa, lakini pia tulimuona Shehan. Na ukitizama pia kwa huyu ambaye mnasema mnataka kumpiga tena tano, na maana kwamba ni mtani wenu Novemba 5 kujirudia. Na yeye tukiangalia kuna maingizo mapya mengi na wachezaji wengi wanaimbwa na kusemekana kwamba ni wachezaji wazuri sana. Kila ukipima na wewe ni mtu wa boli unaona kabisa zile tano zinakwenda kurejea.
Unajua sijui wamesajili wachezaji gani, to be honest, sijui wachezaji ambao wamewasajili, sijafuatilia kabisa usajili wao.
Nikukumbushe.
Nimeona tu hebu nikumbushe.
Nikutajie. Kuna Babakar Sari.
Alicheza Mapinduzi. Kwa mtu nimeona Mapinduzi mmoja alicheza.
Amecheza kiungo mmoja hivi rasta.
Ndio yule Aucho wa Kikuu.
Wengine wanasema amefanana kidogo na Mbabe muonekano.
Ndio kuna watu wanaagiza bidhaa Kikuu kule online.
Nini?
Ile Aucho online, si ndio ambao waliagiza wale Google www tunamtaka Aucho. Nimeona yule bwana. Nilimuona.
Mbona anasema ni mali sana
Asikaonekana Zanzibar. Wakawauliza sasa hivi wanasemaje, ni mali au sio mali? Ni yule nilimuona Zanzibar, tulikuwa naye kule. Nilimuona, nafikiri aliyetumwa alitumwa akatafute mchezaji kama Aucho. Sasa kwa sababu Aucho ana mwili mkubwa, nao akaenda kumchukua mtu mwenye mwili mkubwa wakamleta.
ili wafanane na Aucho, lakini kiuwezo
Afanye na Aucho nafikiri ya. Au uwezo ni mbingu na ardhi. Aucho hawezi kufananishwa na yule bwana. Hata kwa nini hawezi kufanana?
ili kwamba Aucho amemzidi sana Babakar Sari.
Kwanza hata level ya kushindanishwa haipo. Unajua ili ushindanishe watu kidogo wanakaribiana. Hawakaribiani chochote. Aucho yuko mbaya. Yaani sio level yake huyu mchezaji wenu mnamsema. Sio level yake kabisa. Dullah Mbabe sio level yake kabisa. Daktari wa mpira Khalid Aucho sio level yake.
Kuna yule Sale Karabaka aliingia Ladack Chasambi, nafahamu pia unafahamu uwezo wake, alikuwa pale Mtibwa Sugar.
Zungumzia wachezaji wanaoanza, sio wachezaji wanaokaa bench. Wanaoanza.
Kwa wale walicheza kule ambao wameonyesha uwezo,
Kwenye tano zile, zungumzia kikosi cha kwanza. Sizungumzie wachezaji ambao watakaa bench. Kwenye tano zile watakuwepo, ndio nataka nijue hao.
hawa wape sasa. Kuna Fred Michael, Omar Jobe na Ivory Coast.
Hiyo katoka si hao sio. Nimeona kuna mmoja afana kama Barua Muza hivi. Ana mvi nyingi huyu, ndio huyo. Kweli sijafuatilia huyo, sicheke, ndio huyo.
Fred Michael wanafanana
Kama Barua Muza Mwangalie akisoma taarifa habari pale Barua Muza. Kama anakuja hivi nikasema mbona mmechukua mtangazaji hawa baada ya mchezaji huyo? Yeye ni yeye, nilijua ni mjomba wake Baruani labda hivi. Kila wengine sijafuatilia kiukweli.
wote, hujajua uwezo wao.
Sijajua kabisa kabisa. Wewe mwingine nani? Nani mwingine umesema?
Pa Omar Jobe
Katoka timu gani? Katoka timu gani?
timu yake nimesahau kidogo hapa.
Nchi gani?
Gambia
Ndio kwa mpira Gambia. Sawa.
pia hujaelewa.
Yaani sijafuata historia yake. Sijui hata kama alikuwa anacheza mpira huyo mtu. Sijajua. Lakini yule Baruani kama nilimuona hivi, Baruani Muza, mtu fulani mvi nyingi.
Ulimuona?
Niona kupita mitandao nikaona. Sasa mbona tunamchukua watangazaji hao wameboresha kitengo cha media? Anaambia hamna mchezaji huyo. Nikasema basi sawa.
Unataka kitengo cha media kiboreshe zaidi.
Nilijua ameongeza mtangazaji kwenye kitengo cha media ambaye sasa atakuja kusoma.
Umemchukua mkongwe.
Serikali anataka kutengeneza habari pale hard news. Nikaona nikasikilizia. Kumbe nikaona kwamba ule jamaa ulimuona asubuhi yule Baruani Muuza ni mchezaji. Akasema sawa.
Sawa Ali. Mmetoa wachezaji kwenda katika michuano ya AFCON. Tunaona asilimia kubwa wanaopata nafasi. Kiwango cha mchezaji upi ambaye Ali kimekuvutia sana na unaona kabisa anaendelea kudhihirisha ubora wake?
Mimi kwanza wote ambao wamekwenda kwenye mataifa yao kutoka kwenye klabu yetu ya Yanga, wote wamefanya vizuri na tuwapongeze sana, kwa sababu taifa kama Mali kwa kundi kubwa la wachezaji ambao wako nao wanacheza nje. Unajua kwenye ile timu Diarra ndo mchezaji pekee ambaye anacheza Afrika, anayeanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo kwa kundi kama lile Diarra akaweza kupenya kuwepo kuanza ni jambo zuri. Na hata katika idadi ya wachezaji 27 mchezaji kutoka Yanga akaweza kuperform kupenya na akawa anacheza kikosi cha kwanza kama Stephane Aziz Ki ni jambo la kujivunia. Kennedy Musonda amemuona mechi ya juzi hapa la Tanzania aliingia nani? Kina Dickson Job hajapata nafasi bado, lakini bado Baka Mwamnyeto wanacheza, Mudathir wanacheza. Ni jambo la kujivunia sisi kama club, kwa maana tunatoa wachezaji ambao wanakuwa na msaada pia kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ni kitu positive kwetu hicho.
Na mpaka ligi kurejea, mipango yenu kama Young Africans Sports Club kucheza mechi ngapi za kirafiki?
Yes. Awali kocha alituambia anataka mechi mbili na tukafanya jitihada, tukazungumza na wenzetu wa Mlandege, tupige nao mechi ya kirafiki, mabingwa wa Mapinduzi, lakini naona bado hawajatujibu.
Mabingwa wa Mapinduzi.
Kwa nitumie pia fursa hii kuwaambia Mlandege, kama mshamaliza kusherehekea ubingwa, Yanga tunaomba kucheza na nyie ndugu zetu.
Kwamba mtawapiga.
Kama mshamaliza kusherehekea ubingwa, huenda bado mko bize mnakimbiza makombe bado. Kama mshamaliza bwana Mlandege, Yanga tunaomba kucheza na nyie. Kama mtashindwa kuja, boti hapa ni rahisi tu. Tutapanda boti tutawafuata. Tutakuja kupiga hapo Amani. Angalau Wazanzibar ambao walikosa na fursa ya kumuona Pacome waione hiyo fursa, kumuona Yao, Aucho. Kwa hiyo ndugu wetu wa Mlandege, nyie ni champion. Tukubalieni ombi letu. Tuje hapo Amani inshallah, tukipige. Tumewatumia kweli barua Mlandege.
Mtapita nao mtani kwao.
Hapana, sisi ni klabu inayojiheshimu. Sisi ni klabu. Hivyo unajiulizaga Yanga, yaani Yanga tukichukua ubingwa wa ligi, kwa nini hatuendi kule Mbande kwa Azam kule? Kwa nini hatuendi KMC huko? Sisi tunapita Msimbazi pale. Kwa sababu yule si ni mtani wetu. Sikuwa naelewa vizuri, yani yule sisi tuna haki ya kutaniana naye, ni mtani wetu. Tuna haki ya kumzodoa zodoa. Lakini wewe Mlandege wa watu wamekaa wanapiga zao biriani. Wafunga kwa mengi kweli wale ndio.
Lwembelu lwembelu.
Alafu na nyinyi ndio mnawaponza nyinyi. Kuna boda boda fana kamera nyingi, tupita huko Mlandege hapo huko.
Ndio ulikuwa unasikia hivi.
Mlandege pale kwenye biriani wakaamua tu kubadilisha dua pale. Okay, utadharau hawa. Akatolewa mtu kutoka chake chake huko hatari. Ndio mtu anatoka nje kwa mwaka mara mbili tu. Ya pili ndio ile katoka na mechi. Hatari.
Ndio mambo yakawa vile.
Kwa bwana Mlandege, viongozi wa Mlandege, najua barua yetu Yanga imefika hapo. Tunaomba mechi na nyie. Tuje tuwapongeze, tucheze mechi ya kuwapongeza. Kama mnashindwa kuja, basi sisi Yanga tuje.
Na mauzauza wachezaji sasa, pengine hamtawakuta ile ikiwa na ubora pengine ule ule.
Kwa hiyo ndio maana hawataki.
Hiyo sijasemea, ila nasema tu kuna wachezaji ambao wameuzauzwa.
Sasa tunataka tuwape raha Wazanzibar.
Sababu kuna ule beki kwa msumbufu namba 2 yule.
Basi tuwaombee KMC, hawa ni ndugu wetu wa Dar es Salaam. Kama shida yao ni yule beki wa kulia, sisi tuongee na KMC arudi. Haiwezekani Pacome afanye mazoezi miezi yote hii hajacheza.
Lanso arudi.
Lanso arudi kutana na Pacome. Kweli bwana, utusaidie Jeni kupeleka habari bwana. Mlandege tunaomba mechi jamani. Kabla ligi yarudi hapa kidogo na sisi tuwapongeze. Maana huku unajua kwa mfano ukifuatilia vizuri, kuna watu walipanga kabisa lile kombe la Mapinduzi walifanyie paredi na walifanyie paredi na waliingize kwenye mkutano liwekwe pale juu. Lakini Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu anaona tusiyojua. Akachungulia akasema wakipata ili kombe wataenda kudanganya wanachama. Mlandege kalipitia lile. Kwa hiyo juzi ikawa ni ajenda tu. Yaani hamna uongo tena, makombe ni ajenda tu. Ulifanya nini? Ulifanya nini? Maana wangepata kombe wewe na rekodi paka bendi pale. Twanga pepeta njoo upige. Mabingwa Mapinduzi.
Ndio hapo ingekuwa hivyo kwenye mkutano mkuu.
Sasa ndio gia kuingilia kwenye mkutano hiyo. Wanachama ukiingia utana rumba pale la chakacha pale. Charles Baba, mabingwa Mapinduzi tuwapongeze. Akaona subiri.
Lakini ngao zote zilikuwepo pale.
Mlandege yao pia.
Ngao za jamii kwa upande wa wanawake, lakini pia wanaume ilikuwepo pale.
Ngao zilikaa juu pale mbili pale. Zilipendeza. Zilipendeza. Ushatumia shilingi 5 wewe? Je, kutumia shilingi 5? Ndio mdogo sana Jeni kumbe. Wewe uta shilingi ngapi?
Sina kumbukumbu vizuri.
Shilingi 50? Ya kutumia 50, tumia 50. Je, kutumia? Football ya kisasa haitaki tena uongo. Inataka ukweli. Sisi Yanga tunazungumza kwa sababu sisi ni kioo cha mpira wa nchi hii. Tunataka tusaidie mpira wa nchi hii kuwapa watu elimu ambayo sisi tuliipata. Tushare na watu. Kuna club kutoka Zanzibar ilikuja hapa, unakumbuka? Wakaja kuomba elimu ya transformation. Tupe timu zote tuwape. Hata kama tunashindana, hatuna maana kwamba wewe upotee. Sisi tushindane, lakini tukue tukuinue. Yaani hata kama tunashindana sio katika level wote mpotee. Yaani hata kucheza ligi hapa kama ya Ufaransa, Yaani mtu mmoja yupo kule, wengine wapo huku.
Sasa hiyo hali inakuwa ni kwa hapa ndani au kimataifa? Maana anasema kimataifa wamwacha mbali.
Sisi ni kioo. Wewe unachanganya siasa na huko. Sisi ni kioo cha mpira hapa. Tuwape kwanza elimu watu hawa wote ambao kwa mpira waelewe kwamba mpira unaendeshwaje. Serikali yenyewe inapambana hizi club ziende kuendeshwa kisasa. Na ndio maana sisi tuliweka mchango wetu mezani, serikali ikasema well done engineer. Safi sana. Hivi ndivyo inavyotakiwa iwe. Ndio maana hamna mgogoro, hamna fyoko, hamna, tunakula maisha tu na tuna enjoy.